Viongozi wa kisiasa wamesikitishwa na semi nyingi ambazo zilijitokeza haswa miongoni mwa vijana baada ya kifo cha mwanawe mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi.
I don't know what's going on in this country, but we need serious soul searching. When we have lost utu, when we don't feel when somebody has lost a loved one, it doesn't matter what the reason or the justification.
Katika nchi yetu tunaendelea kuyatoa maneno machafu kama chuki, kama uchoyo, kama taharuki katika msamiati wetu, ili tuwe na nchi ya upendo, ya wananchi wanaopendana, ambao kila wakati wanajiona kama ni mandugu na marafiki.
Katika hafla ya mazishi ya Eric Murakana, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amewarai viongozi kuwa wanyenyekevu na kuwasikiza vijana.
We as parents, let us not respond to our children with arrogance. Na tusiwapuuzilie, na tusiwatishe. Hawatishiki. In fact, the more you do that, the more you rile them up. The more you rile them up, the more they resist. The problem is not our young people. The problem is us, the political class. We are the problem. And we need, when you hear a cry from your child, what do you do? You go down to their level, you listen. We need to listen. We need to humble ourselves. We need to take it seriously. Because our young people are not crazy. Our young people are our children. Let us listen to them.
Aidha, mbunge wa Suba Kaskazini Millicent Odhiambo akimrai spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kuandaa mazungumzo kati ya wabunge wote ili kujadili mambo mengi yanayowaathiri vijana.
It's good that parliament is opening. May we prioritize, and I thank you, Mr. Speaker, you are here. May you prioritize for us as parliament that we talk about what is bedeviling us as a country, why we are losing the soul of this country, why we have so many bitter and many angry people in this country, especially young people. There's a problem.
Elvic Murakana ameombolezwa kama kijana aliyekuwa mnyenyekevu na mwenye matumaini mengi maishani. Elvis alifariki baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabara na amefariki akiwa na miaka na umri wa 27.
So I'm begging you, for the sake of Elvis, tell your parents, my dear sons and daughters, tell your parents so that that anxiety a parent might carry, she or he will be relieved knowing where you've gone.
Mary Kyalo, Undugu TV.